Siku ya ngapi? Siku ya pili. Na tunaona siku ya kwanza kuna mambo yake yalikuwa yanafanyika, siku ya pili kuna mambo yake yalikuwa yanafanyika, siku ya tatu. Maana yake Mungu ni mtu wa majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anafanya kazi, lakini anafanya kazi kwenye majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni muhimu sana kumwomba Mungu utembee kwenye yale majira aliyokukusudia kwa jina la Yesu. Wewe ulivyoshuka mbinguni, kila season na kila muda una matukio ambayo unatakiwa kufanya. Sio kuna mtu ananielewa? Yesu wakati amezaliwa hatumuoni miaka 20 akifanya chochote, hatuoni miaka 15 akifanya chochote, tunakuja kumuona anaibuka miaka 30. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ile miaka 12 hakuwa na Mungu? Ile miaka 26 hakuwa na Mungu? Kwa sababu Luka 1:80 Biblia inasema kwamba yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. Maana yake nguvu alikuwa nazo, lakini majira ya kunyanyua viwete yalikuwa bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nisikilize, kuna wakati Mungu anakupitisha kwenye majira ya kukutengeneza, alafu wewe unataka kulazimisha majira ya kutokea. Yaani ni sawa na mtoto amezaliwa, una ujauzito, alafu imefika mimba miezi 6, unaona dada uliyeolewa naye wakati mmoja amejifungua, na wewe unaenda unawaambia, jamani, mimi dada niliyeingia naye ndoa, tena tulifunga ndoa siku moja, anajifungua leo, na mimi ikiwezekana nifanyie operation. Wakwambia mtoto yupo, lakini majira ya kuzaliwa bado. Tulia, majira yakifika mtoto atatoka nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio kwamba kwa hiyo maana yake sio kwamba kuna majira labda Mungu anatuacha. No, Mungu ametengeneza majira na majira kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kugundua Mungu sasa hivi haya ni majira gani. Moja ya kitu kinachotutesa ni tunataka vitu vitokee haraka. Yaani mimi nakuona wewe ungelikuwa Mungu ungeumba dunia, ukaumba jua, ukaumba viumbe, ukaumba mwezi, siku moja. Lakini Mungu na uungu wake hakuumba vyote kwa wakati mmoja. Ila wewe uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu unataka mambo yatokee kwa siku moja. Haiwi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako haiwi hivyo. Kuna majira ambayo Mungu anataka kudesign. Yaani kama ambavyo mtoto anazaliwa, na hata kama ukimwona mtoto wakakwambia kabisa huyu mtoto ana akili kubwa, wakati huo huwezi ukampeleka chuo kikuu. Utasubiri akue, umpeleke kindergarten, aende darasa la 5, aende sijui la 7, aende form 4. Sasa kama kweli huyu mtu alizaliwa kuwa pilot, tutasubiria anamaliza form 6, anakuja na wani yake kali, anaenda chuo anacharaza GPA yake. Huyu mtoto niliambiwaga ni pilot, lakini hawi pilot mpaka majira fulani ayapitie. Na mimi ninataka nikwambie kwa jina la Yesu, ikiwa kuna majira ambayo shetani aliyazuia usiyafahamu, utayajua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari kuanzia wa kwanza, nadhani ni mstari ambao unazoeleka. Biblia inasema hivi, kwa kila jambo, Mhubiri 3:1, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila jambo, kila jambo, kila jambo. Hello. Kila, yani lolote unaloona ni jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa nahubiri kabla ya kufika Dar es Salaam, ila majira ya kuja kuhubiri Kigamboni yalikuwa bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilikuwa natamani kweli na mimi jijini Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wale mliotoka vijijini mtakuwa mnajua, mtu akisikia unamwambia naenda kufanya huduma Dar es Salaam, kuna namna anakuangalia hivi, anaona kama haujazaliwa kwenye kijiji ulichotokea. Kwanza tu ile kusema anaenda Dar. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapigiwa simu unamwambia uko nipo Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unakaa Chanika aise, kuna namna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Sasa unaweza ukaendelea kule mpaka karibia mstari wa 8. Ninachotaka kuzungumza ni kwamba Mungu ametuumba, lakini ametuumbia majira yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya kitu sahihi kwenye majira yasiyo sahihi, hicho kitu kinakuwa sio sahihi. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi hapa nikioa mtu sahihi kwa majira ambayo sio sahihi, nitaumia kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa umeitwa kuwa mchungaji, lakini ukiingia kwenye huduma kabla ya wakati itakuwa changamoto sana. Sio kwamba sio mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Si kuna mtu ananielewa? Na ndo maana Biblia inasema hivi, Yesu wakati amefufuka aliwaambia mitume akasema kwamba mamlaka yote na wapeni ninyi, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Si amemaliza kuambia akasema enendeni. Wale watu hawakuenenda kwa sababu kuna nguvu ndani ilikuwa inawaambia haya majira ni kweli nyie mnaenda kuwahubiri na kuwageuza watu, lakini haya sio majira ya kwenda sasa hivi. Haya ni majira ya kwenda kujifungia mjini Yerusalemu, mkisubiri kwanza uwezesho na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na walipokaa, licha kwamba wameambiwa kwamba nendeni ulimwenguni kote, ila majira haya anasema ni kweli sisi ni wakwenda ulimwenguni, ila haya majira tunahitaji kukaa kwanza na Roho Mtakatifu, tukae na Mungu ndani kwanza atudhibitishe. Alafu walipokaa, Biblia inasema ile siku ilipofika, siku ya Pentekoste, sasa wakasikia kitu kinalipuka ndani, na walipotoka nje Petro anaanza kuzungumza, wanaume 4,000 wanajikuta wameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini toka mwanzo walikuwa ni wahubiri wa Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila majira ya kutoka yalikuwa bado. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa kutembea nje ya majira ya Mungu wangu kwa jina la Yesu. Si kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa hapa mhubiri huyu anasema kila jambo lina majira na lina wakati wake. Nitakushangaza kitu kimoja. Wafalme wa Kwanza sura ya 17, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kuanzia mstari ule wa 8. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kuanzia mstari ule wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Shadabagadaba. Wafalme wa Kwanza 17:8. Hizi ni habari za mtumishi wa Mungu Eliya na yule mwanamke wa Sarepta. Amen. Tunamkumbuka? Angalia, anasema neno la Bwana likamjia kufanyaje? Kusema, ondoka, ondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Neno limekuja, na hili neno limekuja kwamba ondoka, uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Akamwambia ondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Anasema unatakiwa kuondoka sasa hivi. Haya ndiyo majira ambayo kuna mwanamke nimemwagiza wa Sarepta afanyeje? Akulishe. Na kuna pointi moja hapa nataka uipate, alafu tutaendelea. Basi akaondoka. Si umeelewa hapo? Mungu amemwambia ondoka. Eliya akafanyaje? Akaondoka. Akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni, akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Sasa kuna kitu hapa nataka nikuonesha ambacho ni cha ajabu sana. Majira ya Mungu yakifika, unaweza ukasikia kuna kitu kinakulazimisha kwenda Kigamboni feri. Asubuhi tu unashangaa, mbona nalazimika kwenda feri? Mbona nalazimika? Kumbe kuna ndugu yako uliwahi kukutana naye na uliwahi kumsaidia, anapita feri anaenda Kibada na ana hela yako unatakiwa kuipata. Ila kwa sababu wewe sauti ya Bwana ikija unasema nitaenda jioni. Ukienda jioni umeshapishana na majira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Eliya, ondoka, nenda katika mji wa Sarepta.
Sasa sijajua yalikuwa ni majira ya saa ngapi, lakini Mungu akamwambia sasa hivi ondoka. Na Biblia inasema akaondoka. Alipokuwa anaondoka, kumbe ndo majira ambayo mwanamke anayetakiwa kumlisha ameishiwa kuni, ametoka nje, yupo anaokota kuni. Kwa lugha nyingine, Elia angesema nitaenda baadaye, angekuta yule mwanamke ameshaokota kuni, amerudi ndani, maana yake wasingeonana. Nini kingetokea? Elia angekufa kwa njaa, yule mwanamke angekufa kwa njaa. Na sio kwamba Mungu hampendi, amekosana na majira ya Bwana. Hautapishana na majira ya Bwana kwa jina la Yesu. Nasema hautapishana na majira ya Bwana kwa jina la Yesu. Kwa hiyo maana yake ile anasikia msukumo, nenda Sarepta, nenda. Kwa nini niende sasa hivi? Kwa sababu huo ndio muda ambao mwanamke yupo anaokota kuni, aende apike ale afe. Lakini nisikilize, swala la kuishiwa kuni halikuwa ni mpango wake, ulikuwa ni mpango wa Mungu ili Elia akutane na yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka kukuonesha ni nini? Mungu akitaka kukupeleka sehemu fulani, akitaka kukupeleka majira fulani, kuna watu watajikuta wanapata shida au changamoto ya kuwafanya waje kwenye eneo ambalo wewe hupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna mtu anaweza akajisikia kuja kununua biskuti saa 9 usiku. Kumbe sio biskuti, shida sio biskuti. Mwambie mwenzako shida sio biskuti. Mwanamke shida haikuwa kuni. Shida ilikuwa ni atoke, maana Elia anakuja. Haleluya. Na watu ambao wamebeba hatima yako hawatachelewa kwa jina la Yesu. Nasema wafanyabiashara ambao wamebeba mitaji yako hawatachelewa kwa jina la Yesu, na hautakosana nao kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke anajikuta sasa we waza kuni ngapi? Mbili zikamtoa nje ya lango. Kwa nini asingeenda kuomba kwa jirani? Kuni ni hizi. Nakumbuka haya yalikuwa ni majira ya njaa. Maana yake kama majira ya njaa, jua lilikuwa kali, kwa hiyo kuni zilikuwa nyingi. Si kuna mtu ananielewa? Lakini akajikuta hizi kuni nisifanyeje? Nisiombe kwa jirani, nitoke tu nje. Najisikia kutoka tu nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Najisikia tu kwenda Kimara, najisikia kwenda tu Kibo, najisikia tu kwenda Mbezi leo. Sio unajisikia, kuna majira Bwana akitaka kukutanisha atakulazimisha upatikane kwenye eneo fulani ili Mungu adondoshe muujiza wako hapo hapo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa mfano wale waliooa wana historia ndefu sana. Pastor Naimani, siku ukipata muda utuelezee ilikuwaje kuwaje ukampata mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali, kuna majira. Halo, inaweza ikawa ni semina tu ya Mwakasege, unajisikia tu kwenda kwa Mwakasege siku hiyo, kumbe tatizo sio kwenda kwa Mwakasege. Haleluya. Kuna pati na yupo kwa Mwakasege na hey, haleluya. Na ndio maana moja ya vitu ambavyo ni vya kujiombea sana ni kumwomba Mungu nisipishane na majira yako kwa jina la Yesu. Kwa sababu yeye anatenda kazi, lakini anatenda kazi ndani ya majira. Ukishapishana na majira yale, basi imeisha. Wale tuliotoka vijijini tutakuwa tunaelewa kuna majira ya kupanda. Yale majira ukishapishana nayo, unasubiri watu wanavuna, wewe ndio unaenda kupanda. Mama, ukikosa mazao usije ukasema ni mizimu ya ukoo, ni mizimu ya kichwani kwako ya kutokujua majira ya kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sio kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ninachotaka kukuonesha hapa, Elia ameambiwa muda huo unatakiwa kuondoka. Amen. Swali langu linakuja, kama Elia angesema nimechoka sana, au tuseme ameondoka alafu akakutana na mtu wakaanza kupiga story, yule mwanamke angemkuta? Halo? Bwana asifiwe sana. Hivi niko na watu au niko mwenyewe? Nauliza, kama Elia pale Mungu ameshamwambia ondoka nenda Sarepta, alafu akafika sehemu akaanza kusukuma draft. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema oya, mimi mtaalamu, hey, hey. Akasukuma masaa mawili. Mwanamke kumbuka ana shida ya kuni hizi. Maana yake kuni mbili ni kufika tu anafanya hivi, anafanya hivi.
Kumbe Mungu anapokuwa anataka kukupeleka kwenye majira, kuna matukio fulani anayadesign na yule mtu unayetakiwa kukutana naye wa majira yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kaa ni mfanyabiashara, kama ni nani, anakwambia nenda, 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 hebu nenda Mbagala, nenda Mbagala. Alafu siku hiyo unajisikia kupanda magari yanayoenda kule, alafu ukifika Uhasibu upande tena. Sasa unajiuliza kwa nini nisipande moja kwa moja? Lakini kumbe pale unaposhuka mtu ambaye unatakiwa kukutana naye. Na ndio maana listen to me carefully. Usije ukasikia mtu akwambia nikamsikia Bwana anasema. Ukweli huwa haongei kama anavyoongea. Mungu huwa anatumia mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia shetani amenipitia nimezini, hakusikia sauti akasema mwanangu, mwanangu, nenda kwa rehema amekumisi. No, lilikuja kama wazo. Alafu lile wazo ukija kumuuliza anakuambia shetani alinipitia. Mwende wapi? Alikoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo hii tuna Wakristo ambao anafurahia kusema shetani alimpitia, ila hawezi kusema Mungu amenipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamwomba Mungu aanze kukupitia, kukupeleka kwenye maombi kwa jina la Yesu. Mungu akupitie kukupeleka kwenye mifungo kwa jina la Yesu. Kama shetani anaweza akabeba mtu kwa wazo tu, kwa wazo tu, akapanda nauli akamfata dada huko Bonyokwa kwa ajili ya kuzini, nawe Bwana akuamshe kwa jina la Yesu kwenye mambo yake kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna majira tunampa sifa za kijinga shetani. Yaani inaonekana yeye ndo anajua kusema sana kuliko Mungu wetu. Inaonekana yeye ndo anajali watu wake kuliko sisi Mungu anavyotujali. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alinipitia mchungaji. Yaani na anafurahi. Shetani alinipitia. Haleluya. Sasa siku moja simruhusu Mungu akupitie. Tukuta hapa unaomba saa 5 asubuhi mpaka saa 12. Tunakuuliza vipi, kuna shida gani? Mungu amenipitia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Elia akajikuta anaenda, anaenda, kumbe majira anaposogea na yule anasogea, anaposogea na yule anasogea, anafika kwenye lango. Listen to me carefully. Unajua nimekuambia Mungu yupo kila mahali ila hafanyi kazi kila mahali. Mungu yupo kila wakati ila hafanyi kazi kila wakati. Wakati wa Elia kulishwa na mwanamke ulikuwa ni ule muda. Angeukosa ule muda, yawezekana Elia naye angekufa kwa njaa, yule mwanamke naye angekufa, ila kwa sababu alipatia majira, na kwa sababu Mungu kama ndiye aliyekupa ndio anayekupeleka, hautakosea chochote. Kumbuka ndani ya mji wa Sarepta, kwa sababu njaa ilikuwa ni kali sana, naamini wanaume wengi walikuwa wameshakufa. Hakuwepo mjane, hawakuwepo wajane wengi, hakuwepo mjane mmoja, walikuwepo wajane wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anasema kuna mjane mmoja wapo. Hakuambiwa ni nani, lakini anasema kuna mjane mmoja wapo. Akasema nitamjuaje? Akasema yuko mjane. Nitafanya fanyaje? Wewe nenda nilivyokuelekeza. Itakuwaje kuwaje? Hebu funga hizo tatu kavu unazojisikia. Kuna jambo nataka litokee kwa jina la Yesu. Ni kweli haujui litatokeaje, lakini ukisikia kuna msukumo wa kufunga funga. Ukisikia kuna msukumo wa kuomba omba. Haujui huko mbele kuna nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Elia anajisikia kwenda Sarepta, lakini anatafuta mjane gani Mungu ameshamwandaa. Na majira yalipofika hawakutoka wajane wote, alitoka mjane aliyekusudiwa kwa jina la Yesu. Na ndio maana ni muhimu sana kumjua Mungu sana. Amen. Kutembea kwenye majira ya Mungu sana. Haleluya. Pastor, yani sisi ambao hatujaoa na kuolewa bado tuna wakati mgumu sana, kwa sababu unatakiwa, kuna wakati kabla Biblia inasema kabla ya Hawa hajaja, Mungu alimletea Adamu wanyama. Amen. Kumbuka sokwe yanafanania na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa aone atawahitaje. Kwa hiyo kabla ya kukutana na kitu sahihi, kuna vitu vinataka kufanania. Kitakachotuokoa ni kutembea kwenye majira ya Mungu kwa jina la Yesu. Kutembea katika wakati na maeneo ambayo Mungu amekusudia twende kwa jina la Yesu. Changamoto, kuna wakati tunahisi Mungu ametuacha, kumbe sio ametuacha, ni sisi tumemisi majira yake. Halo? Halo? Kuna majira ya kuomba hatuombi, alafu tunataka tupate matokeo ya maombi ambayo hatujayaomba. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yaani mtu anakimbia shule Ila anatamani akiwa mkubwa kama hivi aanze kuongea Kiingereza. Halo? Kabisa. Na samani, sisemi kwa ubaya, ninasema ili tujifunze. Amen. Mimi nimewahi kuwa na bro moja, tumeenda ile la, yani ile tu primary, ameisoma miaka karibia 9. Amefika la 6 anaiacha shule kwanza. Anaenda baadaye wanamrudisha. Baadaye tupo la 7, yeye ndio yupo la 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaenda anaacha tena. Si hivyo. Mwisho anaenda sekondari akafika akaiacha. Ila ukimkuta mtaani sasa hawezi kuongea neno bila kuweka the. You know. Sasa unawaza kumbe matokeo ya elimu unayapenda ila hukutaka kuhangaika kupata hiyo elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ndo tupo kwenye hicho kizazi, Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Tunatamani kutembea kwenye mambo ya watu wanaoomba ila hatuombi. Tunatamani kutembea kwenye miujiza ya watu wanaofunga ila hatufungi. Bwana asifiwe sana. Nikamsikia mzee mmoja yupo Nigeria anaitwa Adeboye anasema, alikuwa anahojiwa na chombo kimoja cha habari. Asema, askofu, wanasema kwamba Yesu alisema kwamba yale yote niliyoyafanya yeye atakayeamini atayafanya, naam, yamkini yaliyo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Akasema, je, hili neno lina ukweli? Akasema, lina ukweli. Maana yake kama unataka kufanya aliyofanya Yesu zaidi, kama aliomba akafunga siku 40, wewe funga zaidi. Sasa alisema niliyoyafanya na nyie mtafanya zaidi. Maana yake kwenye kufunga ni kama Yesu hakufanya, ila unataka kuanzia kwenye kuinua viwete. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila usisahau kwamba Yesu kabla ya kuinua viwete alifunga siku 40. Ila hiyo unaona kama hiyo, hiyo sio ya Yesu. Mimi ya kwangu ni ya kunyanyua na kuponya kansa. Kabla ya kuponya kansa funga zaidi ya Yesu ili uje uponye zaidi ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alinipa challenge sana yule mzee. Sana, sana. Asema ni kweli aliyoyafanya tutafanya yaliyo zaidi, ila tukilipa gharama yaliyo. Maana kama alifunga na sisi inabidi tufunge zaidi. Sasa alisema aliyoyafanya tutafanya zaidi. Kama aliomba mpaka macho yakaanza kutoa damu, sisi tuombe yatoe damu na maji. Ila unakuta kuna mtu anataka kufanya mambo aliyoyafanya Yesu na yamkini yaliyo zaidi. Ukimwambia tuombe saa moja tu, zile dakika 10 za mwanzoni ndo atatembea ramakata shetete remakashakatata. Alafu baada ya dakika 15 anakaa anaanza kumwangalia mchungaji, anasema hivi, ajui tumechoka. Anajua kwamba nimelala saa 8 huyu pastor. Hivi anachukuliaje? Mbona watu wanataka masifa? Au kisa leo kapewa kuongoza maombi huyu da. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini huyo sasa akija mtuma akasema pokea gari, napokea baba. Unapokeaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokeaje? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Kila aombaye upo, ila wewe hujaomba sasa kupokea sasa. Kila aombaye upo, kwenye omba ile wewe umeitoa, unakuja kupokea sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani mitihani hutaki kufanya ila cheti unataka upewe. Angalie jirani yako. Mwambie una balaa zito wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sijui kuna mtu ananielewa. Naomba nimalizie na Yona 1:1, Yona 1:1, alafu nitaruhusu maswali kama yapo, then tutaendelea mchana. Yona 1:1. Biblia inasema hivi, Yona 1:1 anasema hivi: basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka. Unaona kama alivyoambiwa nani? Elia. Kama alivyoambiwa nani? Elia akaambiwa ondoka, nenda mji wa Sere. Elia tunaona alivyoambiwa akaondoka, akaanza kwenda. Angalia kaka Yona sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako angalia kaka Yona. Haleluya. Asema ondoka uende Ninawi. Uende wapi? Uende wapi? Mji ule mkubwa ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu, juu mbele zangu. Lakini Yona kuondoka aliondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako kuondoka aliondoka. Ila tatizo ni anaenda wapi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi, basi akatoa nauli. Ya kuna watu wanamdharau Mungu. Yaani unamkimbia Mungu afu unatoa na nauli kabisa.
Bora ungeenda unatembea kwa mguu tuone kwamba upo, unatoa na nauli. Na hiyo hela, pesa na dhahabu vyote ni mali ya nani? Ya Bwana. Yaani kwa fedha na dhahabu yake unatoa ili umkimbie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani hebu tuendelee kwanza. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Mimi ninachotaka kuzungumza hapa ni nini? Mungu yupo kila mahali, yupo kila wakati, ila hafanyi kazi kila wakati, na hafanyi kazi kila mahali, na hafanyi kazi na kila mtu. Halo? Yo, Elia anaambiwa nenda Serepta. Elia anaanza kwenda mdogo mdogo mpaka Serepta, na kweli Mungu anamkutanisha na mtu aliyebeba hatima yake. Yona anaambiwa nenda Ninawi, yeye kwa akili yake, bora Elia hata anamtii Mungu na ameenda kwa mguu. Yona sasa sijui anamtambishia Mungu hera. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wale wapendwa, yani mimi kama ni hivyo nitakuwa siji tena kanisani. Yaani utadhani wewe kuja kanisani unamhurumia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie mwenzako, mwambie pole sana. Pole samaki, pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kana kwamba wewe usipokuja kanisani, yani Mungu analia, anahangaika, anasema hamna. Mungu yeye bila wewe ni Mungu, ila wewe bila yeye si chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu kabla yako wewe alikuwa Mungu, ila wewe kabla ya Mungu haukuwa wewe. Sijui kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo Yona akawa ni kama anamtambishia Mungu, mimi bana siendi huko, ninaenda Tarshishi. Listen to me carefully. Kuna majira Mungu anapokutaka kwenye chumba cha maombi, ingia kwenye chumba cha maombi. You never know nini anakuepushia kule mbele. Tutakuja kuona somo la mchana, majira ambapo Mungu anakuwa amekupa wakati wa utulivu, amekupa amani, amekupa furaha. Huo sio muda wa kula pizza. Huo sio muda wa kubadilisha chipsi. Niwekee chipsi yai, chipsi yai, pilipili kidogo, lakini chumvi weka kidogo, alafu na chili sauce. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani kuna mtu hapa asipoumwa kufunga kwake, yaani mnaweza mkatangaza hadi maombi ya kanisa kuombea taifa aji. Sasa akiangalia mwili uko sawa, nafunga kwa ajili ya nini? Listen, huwezi jua kuna nini mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yona akaambiwa nenda Ninawi, yeye akaenda Tarshishi. Sasa anaenda Tarshishi, anaenda Tarshishi majira ambayo Mungu anamuona wapi? Ninawi. Si kuna mtu ananielewa? Yaani kuna majira Mungu anakuona kwenye maombi, kuna ratiba ya maombi. Wewe upo kibada unaulizia bei ya machungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini huko mbinguni kabisa kalenda inaonesha dada Janet leo alitakiwa hapo, yupo kwenye maombi, ila wewe akikuangalia kibada. Kwa hiyo maana yake ile Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sijui nijapopita kwenye uvuli wa mauti. Kwa hiyo ukija ukapita kwenye uvuli wa mauti wakati mchungaji wako alikuwa amekuelekeza hapa, hata kuokoa kwa sababu hayupo kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo Yona Mungu anamuona Ninawi, yeye anajikuta Tarshishi. Sasa anashangaa, mbona ndani ya Tarshishi hii merikebu hii imepanda na mtu ambaye mimi simuoni hapa, ninafanyaje huyu? Nimetumia lugha ya kawaida, sasa sitatumia lugha ya kawaida, ninatuma upepo. Kumbe kuna majanga sio anayatuma shetani. Upepo ulitoka kwa nani? Kwa Bwana. Unamtafuta nani? Yona ambaye anatembea nje ya majira ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu anaweza akakufuata kwa lugha ya kawaida, akaona wewe hauelewi, mimi sasa nikutumie lugha ngumu sana. Na listen to me carefully mpendwa, usije ukasubiri kwamba matatizo yamekuwa kedekede, yani ni unafunga hauna hata hamu ya kula. Subiri ule muda ambao una amani, haugombani na mume wako. Huo ndo muda mzuri wa kuwekeza na kufunga na kumtafuta Bwana, ili siku ya uovu itakapokuja ikukute umesimama kama nyumba iliyojengwa juu ya mwamba kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Yaani Yona ameshaambiwa nenda Ninawi, usiende popote pengine, nenda. Ila akasema no, na ratiba zangu nyingi. Mwambie mwenzako na ratiba zangu nyingi. Kuna majira Bwana kukuhitaji kwenye maombi. Yaani wewe Mungu kukupanda PCEA Kigamboni hakukosea, na alijua hatima yako ipo PCEA Kigamboni. Nisikilize tena, nisikilize tena. Mungu kumwambia Elia nenda Ninawi, kuna mjane, hakukosea. Alijua unga ni kidogo, lakini akishafika kuna namna na mafeke atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nacho nakwambia, Dar es Salaam kuna makanisa mengi, but umewahi kujiuliza kwa nini nipo PCEA? Tena sio kila PCEA, Kigamboni, na mchungaji wangu nina imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kwa lugha nyingine, hapo hapo ulipopandwa ndo kuna unga na chakula cha kukulisha. Ukikwepa haya majira utakujikuta unaumia na unateseka kila muda. Unasema mimi mbona Bwana ameniacha? Sio kila mjane ana uwezo wa kumlisha Elia. Yuko mjane mmoja aliyekuwa ameishiwa kuni, yeye ndiye aliyebeba chakula cha Elia. Na wewe lazima ujue majira yako ni wapi upatikane, ni wapi uwe, maana kupitia yale majira ndo Mungu amechomekea majibu yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna majira Yona akaanza kuona mimi nimeokoka muda mrefu, mimi siwezi kuchungwa na huyu mtu, mimi siwezi kutii sauti. Akasema mimi naenda Tarshishi. Kilichokuja kutokea, Yona maombi alikuwa anayajua, ila zamu hii aombi akiwa nyumbani kwake, anaomba akiwa kwenye tumbo la samaki. Kwa nini? Alikosea majira na mahali ambapo Mungu alimwelekeza. Sitamani liwe fungu lako mpendwa. Kama mchungaji amekwambia mtu huyo sio sahihi kuwa naye kwenye mahusiano, usisubiri unapigwa kila siku ndo unaanza kuomba rehema. Mwambie Baba, sitaki kukosea kwa jina la Yesu. Nataka kwenda Ninawi kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Yawezekana Ninawi hapa kuwepo merikebu zinazoenda. Yamkini alitakiwa kusafiri kwa muda mrefu, lakini huko ndipo kulikuwa na usalama wake. Akaona mafanikio ya haraka ni kupanda kwenda Tarshishi. Halo? Bwana asifiwe sana. Sijui kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hebu niongee na mabinti kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona kama kaka bado anajitafuta sana, anampenda Mungu, amejaa roho, lakini hapo kuna kaka mmoja hivi anaitwa Sulemani Isa, anakwambia mimi nina kila kitu. Unaona sasa huyu mpaka aje apate nguo, apate hela ya kuniwekea zile kucha. Naona sasa hivi wanaweka zina rangi kama nyumba. Huyu ni sangapi? Ni bora niende na kaka Sule na kaka Isa. Haleluya. Ila usijue merikebu uliopanda inaenda kupigwa na upepo sio muda mrefu, na aidha Mungu atakurehemu au itakuwa mbaya zaidi kwamba unafika mbele hadi muda wa rehema haupo tena. Lakini kuna raha ya kutembea kwenye majira ya Bwana. Ni kweli yanaweza kuna muda ni kama yanatuchelewesha, ila kuna raha ya kutembea kwenye majira ya Bwana. Ni kweli tunaweza tukawa hatuoni matokeo tunayoyataka kwa muda huo, lakini kuna raha ya kutembea na Bwana. Kuna majira na waza Elia yamkini alipofika kwa mwanamke, mwanamke anamwambia nina unga kidogo, halafu nina mafuta kidogo. Yamkini alijiuliza akasema, Mungu unanifanyia kitu gani hiki? Mimi nikazani unaniambia huyu mwanamke atakuwa na gara ya chakula, halafu mbona ana shida? Mbona yeye ndo natakiwa nimsaidie? No, usije ukaona Mungu amekuacha kwa sababu amekwambia omba, funga. Hatufungi kwa sababu tumekosa chakula, ila kuna mahali tunatakiwa kwenda, na hayo majira ya kwenda tunakokwenda kesho panahitaji mifungo na maombi ya kutosha siku ya leo, na tutaifanya kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako epuka shortcut, utakuwa cut. Shortcut maana yake watakukati. Kati ni kukata. Kwa hiyo ukipenda shortcut, wale wa TikTok wanasema Bwana asifiwe sana. Wangapi wameshamuona wewe? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mwingine ukipenda shortcut hapa tu akwambia mtafute Bwana, mchumba wako atatoka kwa Bwana. Unasema Isa baada ya miaka miwili. Haleluya.
Omba, achana na mambo ya mafuta na nini, mtafute Bwana na majibu yako. Wewe unaenda unatafuta mafuta, siku moja unatereza una Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hautakuwa kwa jina la Yesu. Hebu niishie hapo, tutaendelea mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dakika kama 6 hivi, kama kuna mtu ana swali. Kama kuna mtu ana swali.